Katika wakati wa dhuhuri tulieleza zile barnamiji za durusi ambazo kwamba zinazoendelea katika misikiti yetu, msikiti wa Azhar na msikiti wa Riyadha. Msikiti wa Riyadha pana darasa ambayo kwamba inaendelea kila Jumapili katika siku za Madantano baada al-asr, kila Jumapili tafsiri al-Quran na sira ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inapofika Ramadhani, darasa kama ile huwa ikiendelea pale ilipofika, tafsiri pamoja na sira huendelea yaumia. Lakini leo kwa kuwa ni siku ya iftitah Masjid al-Azhar pale tukaeleza masail ambayo kwamba ni muhimu kwa mu'min ambaye kwamba amevaana na ibada kama hii ya saumu, masail ambayo hana budi ayajue. Tukaeleza mchana pale, kwa kuwa ndio mwanzo leo tufungua, afadhali tueleze masala haya, kisha kesho tutaendelea na darasa zetu kwa mpangilio ambao kwamba upo. Wakati wa mchana tukaeleza saumu ni nini na ahkamu za saumu ni zipi. Katika ahkamu za saumu tukasema pana saumu sampuli nne. Pana saumu ambayo kwamba ni wajibu tukaieleza, na saumu ambayo kwamba ni muharram tukaieleza. Kuna na saumu ambayo kwamba ni mandub na saumu ambayo kwamba ni makruh. Saumu ambayo kwamba ni makruhi, ni karaha kufungwa, ni mtu awe ana ifrad yaumi aljumaa, ye ana ada ameweka kila juma hufunga, ni karaha. Au ifradi yaumi sabti, au ana ada yeye hufunga Jumamosi tu. Si kwamba kufunga Jumamosi ni makosa. Lau Jumamosi itaafiki ni siku inayofaa kufungwa, utafunga, kama vile Jumamosi inavyoafiki ikiwa katika ayamu bidhi wafunga. Jumamosi ikiafiki ni katika ayamu sudi wafunga. Jumamosi ikiafiki ni Ashura utafunga. Jumamosi ikiafiki ni yaumu Arafa uta. Kwa hiyo hakuna uharamu kufunga Jumamosi. Ukaraha ndio uliopo ifradi yaumi sabti wa yaumi aljumaa wa yaumi ahad. Na funga ya adahar, saumu dahar, kufunga mwaka mzima huli hata siku moja, kwa kukimbia shari na fitna nini, nao ni karaha. Hizo ndio saumu za karaha. Kisha saumu nyingine ni saumu ambayo ni mandub. Saumu mandub, pana saumu ya sunna ambayo kwamba ma yatakarraru bitakarruri sinin, kwa mwaka mara moja, wa ma yatakarraru bitakarruri shuhur, pana saumu ambayo kwamba yakaririka kwa miezi, pana na saumu inayokaririka kwa wiki, pana na saumu ambayo kwamba ni saumu yaumin wa saumu wa iftaru yaum, ambayo kwamba tunaita siyamu Daud alayhi salam. Saumu ambayo kwamba hukaririka kwa mwaka ni kama zile saumu za Arafa, saumu za Tasua, saumu za Ashura, saumu za Rajabu tunaofunga. Saumu zinazokaririka kwa mwezi ni kufunga hizi ayamu mbili na ayamu asud. Saumu zinazokaririka kila wiki ni ile Jumatatu Alhamisi, Jumatatu Alhamisi. Hizo ndio saumu nne, ahkamu za saumu nne ambapo kwamba ni wajib na muharram na mandubi na makruh. Kisha pana sharti za kusihi saumu. Kuna sharti gani ambayo kwamba yafanya saumu isihi? Sharti ambayo kwamba ni zenye kufanya saumu isihi ni nne. Kwanza ni Uislamu. Sharti ya saumu kusihi mpaka uwe Muislamu. Lau si Muislamu, tia nia, funga, usile, usifanye lolote, saumu yako haisihi. Saumu yako haisihi. Sharti ya pili ni akili. Mwenda wazimu saumu yake haisihi, hata akafunga. Hata akafunga mwenda wazimu saumu yake haisihi. Na mwanamke kutakasikana haidhi na nifasi, mwanamke akiwa kwenye damu hata akafunga haisihi saumu, sababu sharti ya kusihi saumu imeondoka. Na alilmu bikauni alwaqti qabilan lisawm, na kuwa na ilmu, si alilmu ya hapa inapendelewa Ni alhaqiqa, kuwa na uhakika au alyaqin, kuwa na yakini ya kuwa wakati wa saumu umefika. Kama tulivyoeleza asubuhi pale, hii kipande hiki huingia katika masala ya kufunga siku ya shaka, zile saumu za haramu. Na hapa imekuja katika sharti ya sihhati saum ni alilmu bikauni alwaqti qabilan lisawmi. Umefungwa jela wewe, hujui mchana, hujui usiku, hujui time zaenda vipi, hujui mwezi gani mwezi gani, huwezi kufunga kama hata mfunge tu, saumu haisihi mpaka ujue Ramadhani imefika, kesho Ramadhani anza kufunga. Tumefahamiana hizo sharti. Kisha pana na sharti za ujubi saum. Hii kwanza ni sharti ya sihhatu as-sawm. Kisha pana na sharti ya ujubi as-sawm. Haya tuyaeleza kama tulivyosema mchana, ni muhimu mtu ayajue kwa sababu ni ilmu inayokulazimu, kwa sababu yaingia katika amali kama hii, unabudi uijue tu, sababu amali yoyote mpaka uwe na ilmu yao. Fa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Amali yoyote ukaifanya bila ya ilmu nayo, ile amali haikubaliwi. Amali yoyote ukaifanya bila ya ilmu na huijui, basi ile amali huwa ndio tukaona hatuna budi tueleze baadhi ya masail ambayo kwamba ni muhimu. Kwa sharti za ujubi saumi ni kwanza Uislamu, kisha uwe ni mukallafi, mtoto mdogo huwa hana yeye hajapaswa kufunga. Alislam, kafiri hajapaswa kufunga, mtoto mdogo hajampasa kufunga. Siha, uzima, ukiwa ni mgonjwa una ujubi wewe, si lazima kufunga, ile wajibu wako imeondoka. Lakini si ugonjwa wote, ni ugonjwa ambao kwamba wa kukataza wewe kufunga, huwezi kufunga. Daktari ambao kwamba amekubalika na inaaminika asema kwamba wewe kufunga kwako ni madhara. Siha. Kisha ni itaqa, kuweza hisan wa maana wa shar'an. Ona kuweza, labda una ugonjwa wa kisukari nini, baada ya dakika kadhaa lazima ule tu. Ona, au shar'an, sheria pia haikuruhusu kufunga kama mwanamke vile au mtu wazima au wakadha. Na iqama, mkazi wa mji, kama ni msafiri ile ujubi huondoka, na usafiri wenyewe ni safari ya masafatul qasr, ile ujubi huondoka. Licha siku hizi utaona safari zimekuwa fupi, mtu safiri mamaili na maili kwa masaa mawili matatu, basi akawa amefika, lakini haiondoki maadamu sheria imeruhusu, imeruhusu. Useme lakini siku hizi kwa ndege bwana dakika 30 tu mpaka Lamu au dakika 20 tu mpaka Lamu, ya nini kula? Sheria imeruhusu, kama hutaki kula wewe usile, na anayekula usimtusi kwamba yule ni mroa. Sheria imemruhusu ujubi kwake hakuna pale. Kisha pana na sunna usum, na kufunga pana sunna ambazo kwamba ni nzuri uzifanye. Kwanza tajilu fitri, kufanya haraka kufungua saumu, usifanye ni wali sana au kwenda sana kufunga, yaadhiniwa wewe bado kwanza mpaka nikaswali kisha mrudi, thawabu za kupungua. Ni mujarrad wakati ukiingia tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hawatakuwa kwenye kheri umati wangu muda watafanya haraka kufungua na watachelewesha kula daku. Kwa hiyo sunna kufungua mapema, na ukiamua kufungua mapema si kwamba wakati hujaingia ufungue, wakati mujarrad ukiingia ufungue saumu, kula daku na kuchelewesha kula daku. Tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kile chakula cha wakati wa daku kina nini? Kina baraka. Kisha kufuturu kwa saumu kwa tende, kuswali tarawehe, kukithirisha dua wakati wa kufunga saumu, uombe dua ile Allahumma laka sumtu ala rizqika aftartu. Wengine utaona siku hizi watu wanaenda mpaka kwenye status, qul dhahaba adh-dhama wabtalat al-uruq wala taqul Allahumma laka sumtu ala rizqika aftartu. Hii Allahumma laka sumtu ni hadithi, lakini ameandika hadithi dhaifu. Kwa madamu dhaifu usisome dua hii, soma tu dhahaba adh-dhama wabtalat al-uruq, maana yake ni roho sana wewe. Maana yake unataka kusema hiyo mshukuru Mungu kwa ile Allahumma laka sumtu, wataka tu kumshtakia dhahaba adh-dhama wabtalat al-uruq, maana yake alikuwa umefunga kishingo shingo.
Kwa hiyo adhiya muhimu ni dua, hakuna dua haramu. Mtu asikutezee akili yako kabisa, mtu kwamba dua ni haramu. Iko wapi haramu kwenye Allahumma laka sumtu? Jana tumsikia shekhe yetu Ustadh Ali anasema ule uharamu wa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, unaona, nastaghfirullah, nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Watu kwamba ni haramu, bid'a hizi kusema mradi. Sasa ule uharamu hasa kumwambia Mungu kwa kuomba pepo na tujiepusha na nini? Uharamu kwa wapi? Kwa ni masala ambayo kwamba tuwachezea watu sidanganyike. Tahari al-iftar ala halal, kutegua futari ya halali, hasa siku hizi. Siku hizi watu vibahasha tu, mtu ana program za bahasha tu, hujui atoka wapi atoka wapi. Tuseme bahasha toka Muislamu mjua kuna mambo ya siasa siku hizi. Tuko kwenye Ramadhani ya siasa. Mwanasiasa anakualika uko radhi uwate darasa, uwate Qur'ani, usikae itikafu. Kuna mwanasiasa ni mahali fulani atatoa chakula, hujui kile chakula pesa ni za nini. Kwa maadamu wafunga, jaribu iftari yako iwe ya halali, kuwa na hakika, mimi iftari yangu ya Rabbi nimefanya bidii nikapata iftari ya halali, naijua matokeo yake, asili yake, imetoka wapi, ni nani aliniletea, mali yake yako vipi. Hiyo katika sunna za saumu, tahari aliftari ala halal. Masala ya tarku lagwi wal mushatama, kutukanana, mambo ya kipuzipuzzi, mambo kutazama game Ramadhani. Tunaona watu wazima sasa hivi tunakuja darasani sasa hivi tukitoka amekaa uteza zile karata au bao la kete au mtu uteza PlayStation. Tuseme PlayStation labda watoto, kuna watu wazima sasa hivi kwenye game sasa hivi. Ukitoka mtu mzima na umri waenda anacheza kucheza game. Kwa hiyo ni mambo ya kusikitisha. Tufanyeni bidii sana mwezi, siku tu katiti ayama maadudat, siku 29, siku 30. Tufanyeni bidii hizi siku tujifungeni. Atawsia ala aliyal, mayatima, watoto wadogo, mafukara, wasaidie. Kuna watu wewe kwako leo umepika anwaa za chakula rangi tofauti tofauti, chakula hiki, chakula hiki, chakula hiki. Kuna mtu mpaka saa hii hata hajafikiria nitapata nini, hajafikiria nitapata, mpaka saa hii bado yuko yuko tu, asubiri ile angalie Fatimatu Zahra amefunguliwa saumu na nini, naye aende riadha nini na nini, naye aje atie mkono. Wewe una kila aina ya chakula, kula utakavyo, lakini pana mafukara, pana maskini, pana mayatima, jaribu kutafuta kuwasaidia. Kisha pana makruhatu saum, mambo ni karaha ukiwa umefunga kama ihtijam, kuumika. Ikiwa umefunga kuumika mchana ni karaha. Kuchanja ile fasdi pia ni karaha. Kupiga mswaki baada zawali ni karaha. Usione bwana kano changu chaanza kutoa harufu. Tumekwambia la khulufu fami as-saimi atyabu inda Allahi min rihi misk, ile harufu wewe iona chafu ile kwa Mwenyezi Mungu ni nzuri zaidi kushinda hata harufu ya miski. Kwa hiyo acha tu piga mswaki ile baada zawali si nzuri. Utaona watu wana tabia kubaile ya kufungua adhana, kwanza mtu piga mswaki kisha afungue, kwanza kula kisha piga mswaki. Ile harufu kwa Mwenyezi Mungu ni harufu nzuri. La khulufu fami as-saimi atyabu inda Allahi min rihi al-miski. Masala ya dhauqu ta'am, hasa sana wanawake, mwanamke kuonja onja chakula kila wakati, kuonja pia ni katika karaha, haivunji saumu lakini ni karaha. Masala madghul alaq au al-alq, kuchafuna ubani. Kuchafuna ubani, kwenye kuchafuna ubani uchafune tu mate hayapiti, mate yakipita vunja saumu. Kama uchafuna tu ni karaha, uchafuna tu bila kupitisha mate ni karaha, lakini leo mate atapita itakuwa saumu yako imevunjika. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo kwamba tumependa kuyaeleza. Pana masala ya iftar, kufungua saumu, kula katika mchana wa Ramadhani sampuli kadhaa. Pana kula ambao kwamba itakulazimu ulipe na utoe fidia, kama mtu anapochelewesha kulipa Ramadhani au mtu akafungua Ramadhani akala li khawfi ala ghairi, kumchelea kama mtoto mzazi.
Akala Ramadhani kwa kumchelea mtoto wake kwamba nikifunga hatopata maziwa, nikifunga mtoto hatopata, yule mama kama yule Ramadhani ile atalipa na atatoa fidia. Au wewe upo baharini au swimming, umeona, ukaona mtoto huzama au mtu amezama, ukazamia kwenda kumuokoa, ukamwogopea sifa, yani ukamuokoa, saumu yako ikabatilika pale, maji yakapita katika manafili, wewe wafaa ulipe saumu na utoe fidia. Ukijichelea wewe mwenyewe nafsi yako utalipa tu, utoe fidia. Pana kulipa peke yake kama hivyo, pana ambapo mtu halipi wala hatoi fidia kila Ramadhani, kama mtu wazimu ambapo kwamba lam yataadda bijununihi, mwendawazimu ambaye hakufanya kusudi wazimu wake. Pana watu wazimu wao kusudi, kama wenye kula mogokaa, muona, na bangi na unga, mtu apiga bangi mpaka akili za ruka, mtu unamogoka jua hili mchana, kisha una mtu saa 6 unamogoka, maana ndio zile akili za mara moja za refuka. Kwa hiyo ukiwa wazimu kwa sababu ya mogokaa na wazimu kwa sababu ya bangi, ile miaka yako ya wazimu wote utalipa. Ikiwa mwendawazimu lillahi taala tu, Mungu mwenyewe amekujalia tu, ukiamka asubuhi kwa mwendawazimu, akili zimeruka, umeona, umeshikwa na homa ikapanda kichwani, malaria ikakutia wazimu pale, ukala Ramadhani, hata hiyo miaka 10 hulipi wala hutoi fidia. Mwendawazimu ambaye kwamba hajafanya kusudi ya wazimu, lakini kama wazimu wako wa kusudi utalipa na utakuwa na madhambi makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na fidia ni kibaba kila siku, ni kibaba kimoja. Pana watu maanake hutoa fidia tu, wao hawalipi, kama wazee, mtu mzima ambaye hawezi tena kufunga, na mgonjwa ambao kwamba ni maridhi, ambao kwamba la yurja buruhu, hatarajiwi kupoa. Mgonjwa ambao kwamba hatarajiwi kupoa, huna kutoa fidia. Fidia ni kila siku atatoa kibaba kimoja. Kibaba kimoja takriban grama 600, takriban grama 600 na kitu hivi ndio kibaba kimoja itakuwa atoa kila siku kibaba, ama atakusanya hata kwa mara moja baada ya Ramadhani, zote ni sawa. Hizi baadhi tu za ahkami zinazofungamana na saumu. Tungependa kwa siku ya leo tuweze kufanya talkhisi ya saumu yanayofaa na yasofaa, hasa tukanufaika na haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.